Kichawi. Nataka ujue maneno ya mtu huwa yana maana sana kwa wakati husika yanapotamkwa na au yanaposemwa na mtu mwenye mamlaka. Maneno yale yana uwezo wa kuhuisha ama yana uwezo wa kuua. Ukiangalia kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mathayo 26 na mstari wa 72. Kitabu cha Mathayo 26 na mstari wa 72 imeandikwa, akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Ukiangalia haya ni maneno yaliyosemwa na Petro. Petro anaongea, lakini nataka ujue hapo mbeleni Yesu alikuwa ameshamwambia akiwa mwanafunzi wake, akamwambia, wewe Petro, kabla ya jogoo kuwika utanikana mara tatu. Akasema hakuna, mimi niko tayari kufa na wewe. Lakini kama vile Yesu alimwambia, wakati Yesu anaenda kusulubishwa, saa hiyo yuko mikononi mwa watesi. Maandiko inasema ya kwamba binti moja mfanyakazi akaja akamwambia, wewe si ulikuwa pamoja na yule, kuwa pamoja na Yesu? Akasema simjui mtu yule. Akakaa, saa hii anaota moto, ni mapema, ni usiku, kuna baridi, sababu usaliti wa Yesu ulifanyika usiku. Anaota moto. Mwingine akaja akamwambia, wewe hata muonekano wako, hata sauti yako, hata vile umevaa inaonyesha mlikuwa pamoja na Yesu. Akakana kwa kiapo, akasema simjui mtu huyu. Anayesema hivi amekuwa na yeye kwenye ministry miaka 3. Nakupa taharizo kidogo hapa na angalizo. Rafiki wa kweli ni Yesu. Rafiki wa kweli anayetegemeka ni Yesu. Rafiki mwingine yeyote ambaye anakwambia mimi rafiki yako anaweza akakukana. Kiapo kinaweza kutumika kulete mambo mengi tu. Na Mungu pia alishawahi kuapa. Kwa hivyo akaapa akasema, kwa vile nimeona nimefanya, sitaangamiza dunia tena na maji. Alileta gharika wakati wa Nuhu, dunia ikaangamia. Wakati baadaye Nuhu alipotoka kwenye safina na wanawe wakatoa dhabihu mbele za Bwana. Alipotoa dhabihu, ile harufu ya dhabihu ikawa manukato mazuri mbele za Mungu. Na Biblia inasema Mungu akaapa akasema, sitawahi angamiza dunia kwa maji. Kwa hiyo tunaona jambo ya kwamba kumbe kiapo kipo. Nataka ujue kiapo ni kitu ambacho kina uzito mwingi sana. Kiapo kinaweza kikafunga, kinaweza kikaua. Na nataka nieleze mambo machache nini maana ya kiapo. Sababu kuna mtu anasikia naongea, kiapo ndio nani sasa? Ni jirani, ni mtu anaitwa hivyo. Kiapo ni kitu tofauti. Kiapo ni neno ama ni maneno yanayosemwa na mtu mwenye mamlaka akiwa na mpango wa kuhakikisha jambo fulani limetimika kwenye maisha ya huyo mtu. Ama unaweza kusema kiapo ni nguvu au msukumo anaokuwa nao mtu Ndani ya kipindi fulani. Na pia kiapo huendana na imani aliyonayo mtu inayomsukuma akiwa anatarajia matokeo fulani. Kwa kawaida mtu huwa anaapa kwa sababu anahitaji kutimiza jambo fulani katika maisha yake. Kuna uwezekano kabisa kwamba mtu akawa na shauku ya kuona jambo linatendeka ama katika maisha yake au katika maisha ya mtu mwingine. Kwa hivyo atatuma ama atatumia kiapo ili kulazimisha ile jambo liweze kutimilika ama kutokea. Ukiangalia sasa maandiko kwenye kitabu cha Waibrania, Waibrania 6 na mstari wa 16 imeandikwa, maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, kwa wao na kwa wao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Kwa hivyo ukiona mtu anaapa, anataka kulazimisha jambo litendeke, anaona nisipoapa hii jambo halitatendeka, ili liweze kuthibitika, nataka niape ili liweze kutendeka. Kwa hivyo tunaona wanadamu hapa na yeye aliye mkuu kuliko wao. Kama ni baba anaapa na babake, mzazi. Kama ni mama utasikia anaapa na nyanyake ama na mamake, mimi mtoto wa fulani lazima nifanye. Makabila tofauti tofauti huwa wanaapa kwa namna tofauti. Kwa desturi katika maisha utapata kuna watu ama kuna jamii wanaapa kwa miungu yao, ama wanaapa na babu zao, ama wanaapa na baba zao. Mimi mtoto wa fulani, haki ya Mungu ataniona. Kama leo sitampata, kuanzia leo kama Mungu wangu aishivyo tutaonana. Anafanya nini? Anaapa. Na anaapa ndio kusukuma lile jambo liweze kutendeka. Wengine huapa kwa misimu yao ama ya ukoo wao. Kuna wengine babu zao walikufa, lakini wanaapa na wao. Kwa nini? Kwa sababu wanatumia hiyo jina kama ishara ya kuthibitisha kile anachotaka watu waamini, kwamba lazima waniamini vile nasema ni hakika. Nataka ujue kuna asili ya kiapo. Kiapo chenyewe kilitokea wapi? Kilianzaanzaje mpaka watu wamefika mahali wanaapa? Kila jambo linalotokea duniani lina chanzo chake kwenye ulimwengu wa roho, na liko na makusudio kwa nini huwa linatokea. Chanzo hiki ndio asili ya jambo hilo. Kwa hivyo kiapo kina asili yake na msingi wake ni kulazimisha ama kulete mambo fulani kulingana na malengo yale yalifanya yatolewe ama ile kiapo kitolewe. Ukiangalia kwenye Biblia, kitabu cha Yeremia, Yeremia 4. Fungua Biblia yako sasa. Yeremia 4. Sharabukuturabushaikanama. Na mstari wa 2 imeandikwa, nawe utaapa hivi, kama Bwana aishivyo, katika kweli na katika hukumu na katika haki, ndipo mataifa watajibariki katika yeye, nao watajitukuza katika yeye. Unaona hapa ni kiapo kinatajwa ya kwamba nawe utaapa hivi. Mungu anaongea hapa, anaelekeza vile wataapa. Anaambia mwanadamu, anamwambia Yeremia, ukiapa hapa hivi ya kwamba kama Bwana aishivyo, manake hakuna jina jingine ambao unafaa kuapa nalo, hapa na hili jina. Hiyo ndio maana yake. Anamwambia ukiapa hapa hivi ya kwamba kama Bwana aishivyo katika kweli Na katika hukumu na katika haki ndipo mataifa watajibariki katika yeye, nao watajitukuza katika yeye. Unaona hapa tunaonyeshwa kuna chanzo cha kiapo. Mungu ndio mwanzilishi wa kiapo, anawafundisha watu namna ya kuapa hapa. Kila kiapo asili yake ni ulimwengu wa roho, na kila aliyeapa ama anayeapa anakuwa na makusudi katika ulimwengu wa roho, ya kwamba kile ninachofanya, kile ninachokisema, ulimwengu wa roho utakuwa utathibitisha kwa kuhakikisha kimefanikiwa. Ndio unaona kuna mtu ataapa aseme, mimi nimehangaika kutafuta kazi sana na sijapata. Anasema, Mungu ukinipa kazi na mimi mshahara wangu wa kwanza nitakutolea madhabahuni. Ameapa. Kwa nini anaapa? Amehangaika, amezunguka, ameteseka. Ama mjini inafanyika ni hapa tu, wewe unaomba tu siku mbili alafu unasema yaani mimi nimevunjika moyo sipati kazi. Watu wametafuta kazi, ndugu yangu. Nishawahi sikia mtu akiwa amepigia baba, alimwendea baba akamwambia nimetafuta kazi miaka 10 sijapata. Akamtolea papers, akamwambia niko na mpaka masters ndio hii, lakini sijapata kazi ya kile ninataka. Anamwambia baba amlipie rent, anatarajia akipata kazi atamlipa. Baba akamwambia ingia, tumikia Mungu. Unakaa vibaya eh? Si ndio eh? Mbona mnaniangalia vibaya? Ama leo kuna mtu ambaye ametoka mahali ambapo hafai. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe uambiwe hivyo ungefanyaje? Mimi naondoka hiyo kanisa. Sawa tu, kwani kuna shida? Kwanza baba anashinda kutangaza ondoka. Ameshafuta ufufuo mara karibu 3. Alishawahi fukuza matajiri ambao walikuja na magari zao, akamwambia endeni mkatafute kanisa kwingine. Kama ni wewe ungeondoka. Si ndio? Tumeambiwa tuondoke. Kaambia mimi sitaki kuhubiria matajiri. Sijaitwa kuhubiria nani? Nataka muondoke. Na mimi naongea leo kitu. Nataka mnielewe sana. Kuna wengine matajiri wa rohoni tu. Ndani yake ni tajiri. Hawezi guzwa. Hata Mungu akishuka hawezi akamguza. Kwa nini tajiri? Ameridhika na maisha yake. Lakini huyu tajiri alipokuja, au huyu jamaa na umaskini wake alipokuja kwa baba kwa jina, baba akamwambia kama unataka nenda utumikie Mungu. Si ungenisaidia jamani? Tumikia Mungu. Sema nitakaa wapi? Nitakula wapi? Tumikia Mungu. Kijana mwingine naye akakuja kanisani. Aambia baba, mimi ukinisaidia yani kwa sababu nimekosa mtu wa kunilipia school fees. Yaani ungenilipia tu hii mwaka moja angalau nimalize, yani angalau nipate certificate. Jamani baba. Baba akamwambia sawa mwanangu, ingia kanisani mtumikie Mungu. Sema, na nitamaliza malizaje jamani? Yaani si ningemaliza angalau nipate certificate. Mtumikie Nataka nikuonyeshe kiapo. Kuna watu wanaapa, anasema nitakutolea Bwana, ila akishapata kumbe ni muongo. Afikiria ndio nimefika sasa, afanya kazi, anafanya kazi, baada ya mwaka moja, miezi 5 anafutwa. Kwa nini? Ukiapa, make sure umeifanya. Mungu hapendi viapo vya kipumbavu. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Hana. Hana hakuwa na mtoto. Alikuwa hana, alikuwa anatusiwa tu.
Na mke mwenza alikuwa anaitwa Penina kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Anamtusi kwa sababu naye huyu mama alikuwa na watoto wengi. Anaangalia huyu hana mtoto hata mmoja, anamtusi tu. Anamuita majina tu, anamwambia wewe ni mtu aina gani? Hebu jiangalie, tasa bure kabisa. Kazi yako ni kukula. Huyu mama akawa analia sana. Akawa analia kila siku, analia mchana, analilia mume wake. Mwambie hata ukilia bure kabisa huwezi zaa wewe. Maandiko inasema huyu mama akaapa kwa Bwana. Akaapa kwa Bwana. Akamwambia Mungu, kama uishivyo, ukinipa mtoto wa kike wa kiume, nami nitakurudishia huyo mtoto akurudi akutumikie wewe. Tatizo tulilo nalo huwa tunaapa hatufanyi. Na hiyo ndio sababu moja inafanya watu wengi wa kiroho ambao wanasema tumeokoka baraka zao zizuiliwe. Kwa nini? Ameapa. Mara nyingi tumekuja hapa mpaka tunaombea watu ambao wanasema mimi nataka nijitoe kumtumikia Bwana. Unamuona tu siku moja tu baadaye ameregea. Ukilegea, laana ya Mungu inaanza kutembea na wewe. Ndio unaona maandiko inasema Mungu hapendi viapo vya kipumbavu. Heri hata usiape yani. Heri hata Mungu akisema, hata mtumishi wa Mungu akisema wale wanataka kumtumikia Mungu waende mbele wakaombewe, kaa tu tumikia shetani. It's only one way. Usipotumikia Mungu, kwani kuna mwingine unatumikia? Hutumikii Mungu Yehova, si ndio? Unatumikia nani? Unatumikia nani? Eh? Hata huyo hutaki kumtaja kwa sababu ni rafiki yako. Si mtu anakataanga kutaja tu rafiki yake. Utumikii Yehova, si ndio? Unatumikia nani? Eh? Mbona umtaji? Kwani ni anko yako? Ni nani? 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 Hata saa hii kuna wengine basi. Manake naogopa ataniua usiku. Ni rafiki yako huyo? Lakini ukimtaja unamuaibisha. Sasa humtaji sasa. Watu wana hasira. Hasira hiyo imetoka kuzimu, nikwambie ukweli. Na nishasema mara nyingi kwa wale huwa wanakuja mafundisho, mtu ambao hapendi kukemewa ni adui wa Mungu. Ukiona unaumangwa sana na makemeo, jua unaenda kuzimu. Mungu anasema kwa watoto wangu ninaowapenda na wakemea. Ndio unaona hakuna mwalimu ambaye anafundisha watoto bila kuwakemea. Kwa nini? Nataka watoto wangu wapite. Nataka wabadilishe. Nataka waperform vizuri mathematics. Ndio mwalimu atakasirika siku moja aseme, wewe kijana, ili wewe akili zako ni nzito kama uji. Mtoto analia, analia, analia. Akienda nyumbani anaambia babake, mamake, mama, teacher Peter aliniambia mimi yani akili zangu za hesabu ni nzito kama uji. Mama anakasirika. Anasema mwalimu shida yake ni nini? Baadaye mtoto hasira zikitulia anamuuliza, uko na homework? Sema yeye nilipewa homework. Gani ya mathematics. Amwambia kaa hapo mwanangu sasa. Nione hiyo akili ya uji. Anamuuliza moja ukiongeza tatu ni ngapi? Naambia hiyo 20 mama. Mama anamwambia si nilikwambia. Sinasikia mwalimu alisema uzito kama nini? Uji. Ni nini? Yule mtoto baadaye akianza kufikiria yale maneno, yakianza ku make sense na kile mwalimu aliongea, kwa sababu mwalimu anaongea jambo la rohoni, yule mtoto anaanza kubadilisha njia. Akianza kubadilisha anasema mimi kuanzia leo akili zangu nakataa hazitakuwa kama uji.
Anaenda kwa jirani ambao anafanya vizuri, anafundishwa hesabu, anafundishwa formula, anakuwa wa kwanza kuuliza maswali kwa yule yule mwalimu, anakuwa rafiki wa mwalimu. Akitoka ile shule anatoka na yeye.
Amen.
Sasa wewe kasirika kabisa leo.
Amen.
Kasirika kabisa.
Amen.
Ukikasirika angalau injili inaenda. Kwa nini itaenda? Kwa sababu utaacha kumtumikia shetani, ujue shetani hana rafiki, utageuka kumtumikia Bwana.
Amen.
Kwenye swala la kiapo hakuna mjadala. Kiapo kinafunga ama kinaachia huru. Huyu Hana baada ya kuapa, usifikirie ilikuwa rahisi. Alikuwa analia, ameenda hekaluni, amejazwa matusi. Hujai kusiwa wewe. Ndio unaona unalalanga mpaka unaamka saa 5. Toka hata naamka kwenda kufanya nini? Usijali, utaamka. Na siku utaamka. Kuna siku yako ya uovu inakuja, utaamka. Yaani siku ya kukuamsha ipo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sisemi usingizi ya kawaida. Namaanisha kuamka kwenye akili na kujua muda ulio nayo ni wa thamani sana. Muda ulio nayo ni mchache sana. Na ndio unaona waajiri wa siku hizi wanajua. Waajiri wengi mpaka wameondoa siku ya Jumapili ya kwamba nikikuajiri kwa kampuni yangu kazi throughout, kuanzia Sunday mpaka Sunday. Ila mwajiri Muislamu umwambie hakuna kwenda maombi, anakwambia acha kazi yako kaa nayo. Lakini wewe umeokoka, wacha nifanye kazi, niko na shida. Shetani anajua unapenda kazi, ana make sure umeongezewa, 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 umefungwa ukae kuwa mfungwa. Lazima uamue kutoka. Huyu mama aliapa, akaambia Mungu ninakataa. Akaenda hekaluni. Ameenda hekaluni akiwa na hasira, akiwa na machozi kwa sababu ametusiwa. Mimi naomba Mungu ainue wakutusi wewe ambao hakupei amani, ndio utoke kwenye comfort zone zako uanze kumtafuta Mungu na bidii. Usingojee hizo hali. Ndio kuna watu wanangojea mpaka wanapatwa na madharura. Mama, sasa niko na shida jamani mama, yaani nataka uniombee. Sikuombei. Kwanza wiki hii siombei watu. Najiombea mimi. Najiombea mimi. Shida ulio nazo na mimi nazo. Vita ulio nayo yangu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima nipiganie askofu wa Kenya. Kwa hivyo Kenya inaniangalia. Wewe pigana. Usingoje mpaka nyumba imeanza kushika moto ndio unaanza kusema, haya, kumbe moto imetokea jamani, wacha nitazima aje jamani. Usingoje. Bwana Yesu asifiwe. Anza mapema. Mimi nafurahia sana nyumbani wakati mwingine. Nafurahianga kama kuna mahali napenda ni kwangu nyumbani. Na niko na watoto wazuri wote, yaani watoto wote wazuri. Kwa sababu kuna wakati huwa wanashiba, yaani wamekula jioni, maybe wamekula wamechelewa. Wamekula alafu wamekataa kwenda kulala mapema. Anambaye kai yani. Alafu wakati wa maombi ukikaribia wanaanza kusikia uzito na mtu amechomoka ameenda kulala. Yaani itafika kama saa 7:30 hivi. Unasikia piga, vunja, ponda, pasua. Nasema naamka. Sababu mimi hata akiamka kidogo tu nasikia. Sema shetani ongeza mishale. Kama kuna mchawi ongezekeni angalau muwe wawili ndio apigane zaidi. Nawapa ruhusa leo muingie. Unasikia ponda, vunja, pasua, bomoa na kuchinja na kupasua na kuangamiza. Unasikia parumu pa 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 pa. Unauliza kumekuwa uwanja wa vita leo. Angalau kinaeleweka. Sijui Nikiamka na make sure yule yule namsalimia kwanza. Umeamkaje, habari ya kuamka? Siniambia, yani mzuri lakini sijalala. Naambia hata kesho naona kama hutalala. Nasema hapana, usiseme hivyo. Yaani sijalala. Leo yani angalau kesho nilale. Mwingine wananiambia, mama hauko serious, nataka nilale. Nawaambia niko serious. Bwana Yesu asifiwe. Usingoje mpaka dakika ya mwisho. Pigana. Kazana kutumikia Mungu katika ujana wako. Usingoje mpaka moshi, mpaka moto unashika kwa frame ya mlango tuna, hey, yani kumeanza kuharibika sasa, niweke mfungo na pasua na vunja, haiendi. Maombi tunaoiomba leo ni ya kesho, ni investment ya miaka ijao 10. Ni investment ya miaka ijao 5. Mimi nashukuru Mungu kwa hii nyumba ya ufufuo na uzima. Kuna watu kabisa wameanza kuweka frequency ya aina yake. Kila mkesha wapo. Kila mkesha wapo. Kila mkesha wapo. Kuna nyesha hakunyeshi wapo. Wao kwa kitanda mtatoshana. Yaani kila Friday wapo. Wengine wanalipa gharama kubwa na nauli zao. Na wao wengi wao wanakujanga mkesha saa 10 wameshatoka kwenda kazini. Kwa nini? Anafaa kuingia ofisi 6. Lakini wewe umekuwa kazini, kuja mkesha ni ngumu. Sitafia kwa kitanda. Mzee mmoja Mombasa akaongea, aliongea kitu ya kuguza mno. Akasema, ukiona mtu amezoea sana kukaa kitandani ni mazoezi anafanya. Na vile atalala kaburini. Amka. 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 Amka wewe ulalaye. Wakati wa kulala umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Amka kwa kitanda. Mungu anataka umtumikie. Mungu anataka uinuke. Huyu mama akaapa. Mwisho Mungu akamkumbuka. Akapata mtoto. Akampa jina Samueli. Hakusahau alipoapa. Akasema, niliapa nini? Niliapa yule mtoto atakayenipa Mungu namrudisha kwa nyumba yake. Maandiko inasema baada ya miezi 3 akampeleka Samueli kanisani. Akampeana kwa Bwana. Na wewe kuna viapo ushaapa kwenye maisha yako. Mungu, Mungu nakuomba ukinisaidia, ukinipa hii na mimi nitafanya hivi. Mimi nataka kukukumbusha, kumbuka, timiza kile ulichoahidi. Kama ulisema Mungu mimi ukinisaidia nitakuwa naamka kuomba, amka, anza sasa kuamka kuomba. Mimi Mungu ukinishukuru, yani ukinifikisha salama nitakushukuru. Ulimshukuru? Kweli ulisafiri, ulitoka mjini ukaenda kijijini, na yale maneno uliisimamia kabisa kwamba Baba Mungu nakuomba, yani ukitufikisha salama Bwana, haleluya, tutalitukuza jina lako na kukushukuru. Ulipofika ulimshukuru? Unanielewa eh? Ulipofika ulimwambia hata asanti? Ulipatana na relatives ambao watu wamekuja, jamani umekuja karibu sana, yani tumekukosa kweli, yani tu ukawekewa chapati, ukawekewa chakula nzuri, ukafurahi, ukasahau. Mungu hapendi viapo vya kipumbavu. Ukiapa timiza. Ukiapa timiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wamesoma inasema God hates vows of fools. Ukiapa itende. Mwambie aliye karibu na wewe, ukiapa tenda. Mwambie na kama kuna kitu uliahidi Mungu kifanye. Kwa hivyo asili ya kiapo ni rohoni, sio mwilini.
Naona Mungu ndiye alianzisha kuapa. Kiapo asili yake ni kuweka mambo katika sawa na anayeapa au mmiliki wa kiapo. Kiapo pia ni mwanzo wa kuhukumu, wa kutoa hukumu kwa atakayekwenda kinyume na baraka kwa atakayetenda sawasawa kwa kiapo. Wakati umeapa na hujaitenda, unajichukulia hukumu mwenyewe. Ukishatekeleza kile kiapo, kinaambatana na baraka ambazo ziko nyuma ya ile kiapo. Kitabu cha Waibrania 6 mstari wa 17. Waibrania 6:17. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana walivyo ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati. Unaona hapa Mungu anasema jambo, yani katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana walivyo ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, anaapa, anasema mimi ni Mungu, sibadilishi kwa hii, hivi ndivyo itakavyokuwa. Ndio unaona kwenye kitabu cha Kutoka 25 23 kuanzia mstari wa 25, Mungu anasema na mtu akinitumikia nitambariki maji yake. Zile ni ahadi za Mungu ambao hazibadiliki. Nitabariki chakula chake. Anasema nitamuondolea magonjwa. Nionyeshe mtu mmoja ambaye anatumikia Mungu kwa uaminifu, nitakwambia mtu ambao hajui hospitali. Yaani mwaminifu kwa kumtumikia Mungu, nakwambia huyu mambo ya hospitali hana. Siongei mambo ile unambao umechoka mpaka unakunywa Piriton ya ulale. Mimi nakwambia kuhusu ahadi za Mungu na vile Mungu anahakikisha ahadi zake ziko kweli na amina. Ameapa, ukifanya nitafanya, ukinitumikia nitakuondolea utasa, hakuna atakayeharibu mimba katikati yenu. Kwa nini mambo haya yote haifanyiki? Kwa sababu hatuko waaminifu kutumikia Mungu. Unataka kuona tofauti kwenye maisha yako, tumikia Mungu kwa uaminifu. Usiangalie nani anafanya nani hafanyi. Mungu haangalii watu, anaangalia mtu mmoja ambaye atasema niko hapa. Na ndio unaona huyu mwanamke anaitwa Hana alipoahidi na akaaminika kwa kutenda alichoapa mbele za Bwana, Mungu akamtimizia ahadi yake. Baadaye Mungu hakumpa tu mtoto, akampa nabii mkubwa kuliko manabii wote ambao wameishi duniani, wamezaliwa na mwanadamu. Wewe unataka baraka za kipekee, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Unataka maisha ya kawaida tu, ile mradi tu ninaamka na kula na lala, usikuwe mwaminifu. Tatizo tuko nayo na watu wengi ambao wameokoka, hawataki kutoa muda wao kwa Mungu. Mwangalie Mkatoliki. Nilikuwa naongea na kijana mmoja na pale, nikamwambia uliambiwa na wazazi wako urudi Katoliki. Kwa nini? Aliona walikuangalia rohoni wakaona huna uaminifu. Hata kule unaenda utapotea. Nikamwambia mtu ambao anaenda kanisa ya Catholic, misa ya Catholic inaanza saa ngapi ya kwanza? Unakutana na wao kwanza, wanatokanga kanisani ukiwa tu kwa blanketi. Misa yao ya kwanza inaishanga saa 2. Lakini enda kanisa yao, kuna moja iko na huko karibu kwetu. Saa 2 watu wazima mpaka old people ambao wanafaa kuwa kwa vitanda wako kanisani. Kuna siku nilikuwa nimezoea sana kwenda mazoezi mapema. 6 nikutane na watu wakienda kanisani kuomba. 6 wengine wanaenda wakiomba hiyo vitu yao kwa njia ya rosary. Anaenda akiomba, anaenda akiomba. Nikirudi, narudi saa 1:30 nakutana na wao tena.
Uaminifu. Utasema ni wachawi, nini? Mbona mwaminifu kukuliko? Kwa nini asitembelee baraka zake? Hata kama ni Mungu yupi anamfanikisha, kwa nini asibarikiwe? Unaona watu wengi, na kusema ukweli, watu wengi ambao wameokoka na wako kanisa zimeokoka za kirokole, si waaminifu kwa Mungu, si waaminifu. Na ndio unaona watu wengi wanaishi maisha ya umaskini sana. Kwa nini? Kwenye swala la kuaminika na Mungu sio waaminifu. Lakini waangalie wachawi, waangalie wanaoenda kwa mganga, akiambiwa kesho saa 10 usiku uwe hapa, anaenda mpaka before 5 minutes, 30 minutes ako hapo anangojea. Unajiuliza, kwa nini asifanikiwe? Kwa nini shetani asimfanikishe? Wewe unatumikia Yehova, unatumikia Yesu, huaminiki hata muda wako. Wacha pesa kwa sababu huna pesa. You don't have money. Lakini hata muda wako tu ambao hata sio wako haumpei bado, wewe mchoyo na muda. Mungu amekupa masaa 24 hutaki kuyatoa. Wewe unajua nimefanya kazi nimechoka sana. Ila lisali hili la ibada huwezi. Kwa nini ufanikiwe sasa? Nikwambie ukweli. Ndio unaona watu wengi wanapiga majeshi ila hawatokei. Enda makanisa yote ili kurudi ufufuo na uzima. Ili kurudi ufufuo na uzima imejaa maskini. Baba anatuombea usiku na mchana. Baba mpaka analeta investors watusaidie, watupe maarifa namna ya kufanikiwa kwenye maisha yetu. Anawalipa mamilioni ya pesa. Jamani, watoto wangu watoke, jamani, ila kwa kuaminika, kwa kujitoa kwa Mungu, zero. Ndio unaona shida yetu iko hapo hapo. Kitabu cha Yakobo, Yakobo 1:17. Yakobo ama James, Yakobo 1 mstari wa 17. Imeandikwa, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Naona Mungu ni Mungu wa ahadi. Anasema kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Akishasema nitafanya, yeye hufanya. Lakini kwa nini wewe ukutokelezee? Kwa nini? Kwa sababu umeshasema nita, lakini ufanye. Mimi nataka nikuonyeshe mambo machache ya kwamba hata wakati umesoma, kuna watu tulisomesha msingi wa kiroho hapa, ni kweli? Wangapi wako na badge hata kama ni ya potential? Wangapi? Inua tu mkono vizuri. Ehe. Wewe huna badge. Nyinyi hamna badge. Aha. Weka mkono chini. Nani hana badge hata moja ya ufufuo na uzima? Hata haijui ni nini hiyo. Inua mkono. Hujui, sasa unaona unastuka. Hiyo ni gani hiyo? Inua tu mkono tafadhali. Aha, aha. Sawa, nimeiona, kaweka chini. Kwa nini ulipewa badge? Wale walipewa badge, walipewa za nini? Za maonyesho. Za maonyesho? Za nini? Za nini? Hebu wale walipewa badge, hebu simama tu kwa miguu kidogo. Mtu ambaye ako na badge. Lalamika kabisa ndani ya moyo. Lakini simama, ukishalalamika usimame. Mpaka tusimame, utasimama tu. Kweli wengi kabisa. Badge ulipewa, si ni kweli? Inafanya kazi iliyotakiwa kufanya. Hiyo badge ya kazi gani ulipata? Wakati ulipewa badge, Uliombewa? Kuna mtu alikuombea, si kweli? Wakati alikuombea aliomba maombi ya kufanya nini? Ya kwamba Baba Mungu, katika jina la Yesu, naomba hii baki ambayo amepokea kama ishara ya kwamba ametimiza alichokisoma, aende aiweke kwa nyumba na ifunikie kwenye briefcase, na Bwana uendelee kumsaidia. Haleluya. Iliombwa hivyo? Iliombwaje? Mtu ambaye anakumbuka kidogo. Iliombwaje? Ya kwamba baki ambayo umepata aende akampe ndugu yake. Amen. Haikuomba hivyo tena. Baki ambayo amepata, Bwana umsaidie aendelee kuivaa kwa shingo na kukaa nayo nyumbani. Haleluya. Iliombwa hivyo? Ukae nayo nyumbani, si ndio? Uliombwaje? Mbona wengine hawasemi? Ama hakukusema? Kulisema nini? Kitu moja tu nakumbuka. Ya kwamba baji ni ya nini? Sema ya kazi. Sema tu ya kazi. Ndio wengine wajifunze. Wengine hawajui. Ya kazi. Kumbuka. Inafanya kazi iliyopeanwa ifanye. Inafanya. Mpaka nakumbuka Friday. I think it's Saturday. Ama Friday, after ibada ya Friday. Kuna mmoja alitangaza akasema, jamani, mam, tangaza kesho Saturday ni siku tutakuwa na uinjilisti. Ilipatikana kufanywa. Kuna mtu hata alikuja akaifanya. Kwa hiyo ilitangazwa madhabahuni. Maanake kuna mtu ndani yake, kuna msukumo ya kwamba Bwana uliniokoa na mimi nataka nikutumikie. Nimeapa kukutumikia Bwana. Kama mtu ambaye anampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kile ni aina ya kiapo ambayo anaapa anasema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, kuanzia leo nakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ni wewe ni Bwana. Leo ni Bwana yeye. Una hakika uliyempea ubwana yeye kwenye maisha yako, hujapindua serikali ukawa wewe ndiye Bwana. Angekuwa Bwana ungekuwa unafanya alichosema, kwa sababu mtumwa hufanya kazi ya bwanake. A servant always obeys his master. Bwana ni master. Ulimkaribisha awe master wako. Leo ni master. Leo vile unaishiishi, master anakwambia ulale usikuje maombi. Master leo alikwambia enda ibada saa 6. Alikwambia hivyo? Alikwambia usimtii, usitii taratibu za Baba Gwajima wewe. Enda ibada saa 4. Alikwambia hivyo? Alikwambia. Kwa hivyo kuna maisha fulani tunaishi ambao sio kweli, ni ya udanganyifu. Na inatokana na nini? Aidha kuna kiburi ndani, ama hatujaelewa tuliyempokea, ama kweli basi hatujaokoka pia. Kwa mimi naongea na wale ambao wameshafundishwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Umefundishwa, unajua ukweli, ukweli haujakuweka huru. Sasa you need to change. Unahitaji ubadilishe njia. Kuna somo tulifundishwa inaitwa aliyepotea ameonekana. Sasa wewe umepotea kabisa. Kwa nini? Aliyepotea hakaangi kwenye mazingira ambayo Mungu yupo. Ako out of network ya Mungu. Manake wakati wa mkesha hayupo. Hayupo, ako out of network. Aliyepotea hayupo ibadani, hata ingawa ibada Mungu wa mbinguni kapanga ibada iwepo, lakini yeye hayupo na hana sababu ya kutokuwepo. Ila kwa ajili yake mwanadamu yupo. Kwa hivyo ameamua atii mwanadamu asimtii Mungu.
Na ndio unaona mpaka Yoshua siku moja akakasirika. Kasirika sana kuongoza watu. Akamwambia kuanzia leo kama mkiona ni vibaya, chagueni hivi leo. Maana mkiona ni vibaya kutumikia Mungu, achaneni na kutumikia yeye. Chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Kama ni miungu ya baba zenu ambao kule wale mliwacha kule ng'ambo ya mto. Chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Tusiishi kwa udanganyifu kwenye mioyo yetu. Mungu ona sirini. Amen. Mungu chunguza mioyo, angalia vile unafanya. Unaweza kuwa unafanya lakini moyo hautaki, unajilazimisha, acha, kwa sababu hupati baraka, badala yake unajiwekea laana na utatabisha familia ambayo haijui kwa nini unawaingiza kwenye matatizo. Utatabisha kizazi ambao utazaa. Ndio kuna watu wawili nimekutana na wao, I think waliogopa kukutana na mimi tangia siku hiyo. Nikutana na mmoja nikamuuliza, siku hizi unaenda wapi? Yeye asiendange kwa, nikamwambia unaendanga kanisa? Hapana. Unaendanga wapi? Anipa tu story. Nikamwambia, na uendange kule ulikuanga mbeleni? Hapana. Nikamwambia, na kwa mganga huendi? Akashtuka. Hakutarajia nitamuuliza kwa mganga. Nikamwambia, na kwa mganga huendi? Hata kuzimu huendangi usiku? Because unaishije sasa? Kuzimu huendi? Watu wanaenda kuzimu kila siku. Mbona mnaniangalia? Si ndio? Watu wanaenda kuzimu kila siku ndio watajirike, ndio wawatawale wewe, ndio wawainamishe, ndio Doreen usikawahi tajirika, uendelee kuwa maskini. Watu wanaenda kuzimu usiku, wako kuzimu, hawalali. Nikutana na binti, tulienda kutembea na askofu na mmoja wetu hapa, binti yangu mmoja, akatupa stori, akatuambia mimi hata saa hii ndio nalala kwa kitanda. Nimeokoka juzi, kwa hivyo huwa nalala kwa kitanda sasa. Kamuuliza umekuwa ukiishi wapi? Akamwambia mimi sijui kulala kwa kitanda. Ila ukija kwa nyumba, kwa sababu nina watoto, utapata mwili wangu uko hapa. Lakini mimi nalalanga kuzimu. Kamuuliza kivipi? Akasema sasa maisha itaendaendaje bila kwenda huko? Maisha itaendaendaje bila kwenda wapi? Sasa wewe huendi kwa Yehova, hata kwa Yesu huendi, na kuzimu huendi, utatokea wapi? Mumo. Unaona kama utaitokea? Na maombi ya siku moja ya Sunday, atajua nilienda kanisani leo, nimepiga, nafyeka, naponda, navunja. Ukifika hata Biblia ugeukangu, ugeuzi unaihanga. Pale tu uliweka. Wengine wako nazo mpaka kwa simu, lakini hata haigeuzangi, yani hata kupindua hivi, hata angalie kwa mstari moja katikati ya wiki hakuna. Yule akaniambia sisi, mimi huwa silali nyumbani. Na nikawaza ni mchezo. Akaniambia mimi kila siku nilikuanga nalala, kila siku milioni sio shida. Nilikuwa nafikiria ni mchezo. Akaniambia mimi nalalanga na milioni. Yaani milioni ndio the least napatanga kwenye maisha yangu. Isipokuwa ni majanga imenipata baada ya kuokoka. Nikwambia. Mimi nikamwambia sasa vile umeanza kupatwa na majanga, jitoe kwa Yesu kwa nguvu zako zote. Mzuri ameanza. Na alikuwa ananiambia na mimi kwa hiyo bidii yote mtoto wangu lazima aongoze yani kwenye kaunti hii. Nakwambia ukweli, ameongoza kaunti ya Nairobi. Siniulize Nairobi primary ama secondary, sikwambii. Ila mimi nataka nikuonyeshe kinachosababisha utofauti wako wewe na watu wengine ni kujitoa. Wanaapa, anasema mimi kama Mungu aishivyo, ukinifanyia hivi na mimi nitafanya hivi, na anajitoa. Angalia watu kama akina Diamond wana control muziki duniani. Hawatafanikiwa, pigwa.
Alafu baadaye akapigwa tena Sunday. Monday amepigwa na nani? Tuesday alipigwa na nani? Wednesday alipigwa na nani? Wewe huendagi madhabahuni. Wale wanaenda madhabahuni kila siku. Kila siku wanajua madhabahuni lazima nikanyange. Na mimi nikwambia hapa hakuna mtu ako na kazi nyingi hapa kama mtu fulani ambao ndio bishop saa hiyo Ufufuo na Uzima makao makuu. Hakuna. Hata hujafikisha hata 1 over 100 ya shughuli zake. Ndiye senior editor, auditor wa banki zote Tanzania, na ndiye askofu wa makao makuu kule Dar es Salaam. Ila atoke usiku, atoke asubuhi, atoke kazini, saa yoyote lazima akanyange kanisani. Mradi tu amekanyaga madhabahuni, hata hajakuja kuhubiri, hajakuja hata kufanya nini. Anajua kwa kukanyaga madhabahuni kuna jambo la rohoni ambao linatendeka. Kulikuwa na adui alikuwa amepanga mabaya, yale mipango mabaya yanahairishwa. Wewe unakaanga nyumbani tu, nyumbani hakuna madhabahu. Hiyo ndio tofauti. Ndio unaona Hana kwa maombi yake amemlilia Mungu, hakulia akikaa nyumbani. Alililia Mungu akiwa nyumbani na kanisani. Nyumbani anapata mateso, nyumbani kuna maangamizi, nyumbani kuna lugha mbaya. Akajua hapa sio mwisho, naenda kwenye nyumba ya Bwana. Akakimbilia hekaluni mwa Bwana. Akiwa pale anakutana na kuhani. Hakuna ibada siku hiyo. Hakuwa na ibada. Kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza. Hakuwa na ibada siku hiyo. Samueli wa kwanza 1 ukiisoma, kianza mstari wa nianze mstari wa pili. Hana naye alikuwa na wake wawili. Kuna mzee mmoja hapa anaitwa Warama. Verse 1. Wa nchi milima ya Efraimu, jina lake aliitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Alikuwa na wake wawili, jina lake moja aliitwa Hana, wa pili aliitwa Penina. Naye huyu Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Wake wake wawili Efi, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako. Ukiruka uruke uruke utapata mambo fulani. Kitabu mstari wa 9. Ndipo Hana akainuka walipokwisha na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini penye mwiko wa hekalu la Bwana. Naye huko mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana. Akiwa wapi? Hekaluni mwa Bwana. Unapatwa na matatizo alafu unalilia kwa kitanda. Tofauti ndio hiyo sasa. We kilio yako kwa kitanda. Hata Mungu hanisikiangi. Atakusikiaje ukiwa kwa nyumba? Kwani Mungu anasikianga akiwa kwa nyumba? Angekuwa anakusikianga tu kwa nyumba, kwani kuna haja ya kwenda kanisani? Kanisa hazingekuwa na maana, si anakusikianga ukiwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu alikuwa anaenda hekaluni kila wakati? Kwa sababu anajua Mungu anashukanga hekaluni. Mungu hushuka madhabahuni. Madhabahu ni daraja. It's a connection point. Kutoa taarifa ama kutoa mambo kwenye ulimwengu wa mwili kupeleka kwenye ulimwengu wa roho, na kutoka ulimwengu wa roho kuleta huku tuliko ulimwengu wa mwili. Unamuomba Bwana hapa, Baba, naomba unipe mtoto, naomba unibariki, naomba unipe kazi. Yale maombi yanaenda, yanatoka kwenye ida. Kuna daraja. Hii ni daraja, hii ni bridge kutoka ulimwengu wa mwili unaingia kwenye ulimwengu wa roho, ambao Yehova anakaa, ambao maserafi wanakaa, ambao makerubi wanakaa, ambao malaika wa Bwana wanakaa. Alafu Mungu anasikia yale maombi, anashusha kupitia ile daraja, alafu yanakuja Kama baraka, kama mtoto, kama pesa, kama afya. Lakini sasa wewe kwa nyumba, Bwana anaelewa nimechoka, wacha nilale. Lala kabisa. Ahadi za Mungu ni kweli, na angeweza kutoapa bado yote aliyoyasema yangetokea. Lakini Mungu alitaka kuonyesha ni jinsi gani kiapo kina nguvu ya kudhibitisha mashauri yale yasemavyo. Kwa hivyo Mungu hajaapa kwa sababu hatatimiza. Mungu anaapa kwa sababu anataka tujifunze. Amen. Anataka wewe na mimi tujifunze ya kwamba ukiapa jambo tayari limeingia kwenye ulimwengu wa roho na linangojea wewe ulitekeleze kama ulivyosema. Usiseme unajua nilisema, ni miaka mingi hiyo imeshapotea. Uongo, ipo tu. Yaani ile neno lipo. Yesu akasema maneno niwaambiayo ni kweli na amina. Mungu kwenye kitabu cha Yohana 1:1 anasema Mungu ni roho. Hebu tuangalie hiyo Yohana 1:1 inaongea kitu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, nayo neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno, nasikia neno awali alikuwa hapo mwanzo, kulikuwa tu neno awali. Neno lile tu, lile neno ndio linaanza kufanya jambo, lile neno ndio linaanza kutembea, lile neno ndio linavaa mwili, lile neno ndio linakuwa nuru ya watu. Neno, wewe neno ambao unalitoa linafanya nini? Aidha linaumba ama linaua. Na ndio unaona ukiapa, manake umeachilia neno fulani nje. Ukishaliachilia hakikisha umelitimiza. Hata kama uliliapa miaka 10 iliyopita, kumbuka lipo. Lipo tu yani. Ndio unaona unaweza kaa ukumbuke, kuna siku moja niliambia Mungu nitafanya, alafu ufanye. Lile neno linaanza kuzungumza, si ulisema? Linangoja utekeleze kile ulichokisema. Ndio kiapo kile. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina tofauti za viapo. Kuna viapo vya maneno, kuna viapo vya aina tofauti tofauti. Kuna kiapo cha maneno, kuna kiapo cha kufunga, kuna kiapo cha damu, kuna kiapo cha maagano, kuna kiapo cha ndoa. Mimi na wewe tumependana, sasa tuwe mtu na mke. Kuna kiapo cha kuweka wakfu kwa Bwana. Siku ulikuja hapa ukawekwa wakfu kwa Bwana, ukavalishwa beji ya potential, ukasema kuanzia leo nataka nimtumikie Bwana. Ukaambiwa baji ya potential inataka ulete watu watano, hata nusu hujaleta. Hapo kwa yani, Baba Mungu naomba unibariki. Anapia kama shetani. Mashetani wakikuangalia kwanza wanacheka, anasema we, tulisema kwanza utaleta na watu watano. Pepo anaenda mbele za Bwana anamuuliza Mungu, wewe unambariki mbariki aje, kwani umebadilika ukawa muongo? Hadi Mungu paka challenge sana na sisi ambao tumeokoka. Tuambie ukweli. Sababu kila akijaribu kutenda jambo anaenda kwake namna hiyo. We Baba, kwani umebadilika? Si ulisema wewe hubadilikangi? Ya kwamba wewe tangia mwanzo mpaka mwisho wewe uko vile vile. You are the same yesterday, today and forever. Ya kwamba wewe ni mwanzo na mwisho. Ya kwamba wewe ni yote ndani ya yote. Kwani umebadilika? Anamkumbusha, anaambia siku ile alipovalishwa beji, si aliombewa na akasema ndio. Kama ulipoombewa si ulisema amen? Baada ya maombi ulisemaje? Manake iwe hivyo. Ukaambiwa kuanzia leo watu wangapi?
Kanisani ukasema amen. Hujafanya. Baadaye unaenda kwa Bwana. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, ishaharabaka ya baba, hali mtu hapa lazima kieleweke. Kieleweke. Kweli kitaeleweka. Kitaeleweka kwa wewe kutimiza ulichokisema. Mungu wakati huo anasema na kweli nifanye. Na kweli nifanye. Ujue ile ni kiapo ile. Ni kwenye ile madhabahu ya ufufuo na uzima ilikuwa kiapo. Ila mchungaji aliyekuombea hakukwambia unaapa. Ndio unaona leo siwezi nikageuka nikawa kitu kingine. Kwa nini? Niliapa mbele za Bwana kupitia baba yangu Askofu Gwajima, sema Bwana Yesu, kuanzia leo na kumwagilia mafuta hii uende uwe kama simba katikati ya wana ya mbwa mwitu. Halafu ujenge kanisa la maelfu na hakuna atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo itakavyokuwa na wewe. Sitakuacha wala sitakupungukia, katika jina la Yesu. Nikasema amen. Sasa geuka uende uwe futi bora sasa. Futi? Futi? Ufanikiwe? Utafanikiwa? Utatoboa? Sasa hiyo ndio kitu inatusumbua sisi ufufuo na uzima. Ndio inasumbua. Kwa nini? Uliapa ufanyi. Lakini unajua mimi kanisani ninafanyanga kazi fulani huko, napanganga viti, ndio. Napiganga majeshi, ndio. Ila kuna kuapa, uliapa. Mungu hakusema panga viti kanisani. Kwani unapangia Mungu akalie? Nani anakalia kiti? Singine hata kuna siku nyingine nafikiri niliongea na mtumishi wa Mungu hapa nikamwambia, basi siku moja ya Jumapili hivi tusipange viti. Tukae tu, yani wewe si umefika mapema ya uchukue kiti yako ukalie. Ili panacheka kwa sababu anajua wakati mwingine tunajaribishanga vitu cha usarifu wetu. Sema tusipange viti yani. Ndio yule atakuja anachukua anakalia. Mpaka yule atafika mwisho sasa akuje achukue. Mnaonaje hapo? Sababu gani? Ati hatari tena. Si wewe unajipangia kiti? Unajua kitabu cha Mathayo inasemaje 11:28. Leo unajua leo nimekuja kuongea, sijakuja kuhubiri leo. Kuhubiri ninahubiri kuanzia kesho. Wale wanakujanga juma ibada za katikati ndio wanajua nahubiringi. Siku hizi zingine naongea na watu. Amen. Kitabu cha Mathayo. Mathayo inasema njooni kwangu. Sio hiyo. Ile Mathayo 18 mstari wa 19. 19. Mathayo 28:19. 28 verse 19. Akasema basi enendeni. Sema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Turudie tena, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema basi enendeni. Sio basi nenda. Ama Biblia yako inasema kitu tofauti. Hebu someni yenu nisikie.
Basi enendeni,
Someni pamoja yani 1 2 3.
basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa
Bado kuna watu hawajafungua. Hebu fungua Biblia yako vizuri. Hebu angalizia vizuri. Ama kama huna angalizia kwa neighbor sasa.
Angalia ya Biblia jirani vile inasema. Twende pamoja, 1 2 3.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkawabatiza kwa.
Ehe. Usiende huko, rudia tena. Hiyo mstari tu.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Aha. Hii roho ndio naisikia. Hebu tusikie hii roho, hii roho ya katikati. Hebu tuende pamoja, 1 2 3.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Wangu. Ehe, tusome tena. Kama huna Bible angalizia kwa neighbor. Hii roho tu ya katikati hii. Tusome.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Aha. Hebu hii ya mwisho huku. Tusome pamoja, 1 2 3. Tena. Tena. Sisi wote pamoja
Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
wanafunzi wangu. Amen. Huyu ni Yesu anasema, si ndio eh? Anasema enendeni, si enda. Enendeni. Manake kuna agizo fulani ambao Yesu anajua mkifanya na mimi baraka za kutumikia Mungu zitaambatana na nyinyi.
Amen.
Na ndio unaona wanafunzi wa Yesu walijua, wakaambiwa hapa hivi, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Huyu anajaribu kuhakikisha tumetimiza kile ambao tumeapa kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unaona mstari unaofuata anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maanake mkishatekeleza hilo jambo la kuenenda, alafu pia muwafundishe. Uko na baji lakini hujaifundisha hata mtu huyu, hata mtu huyu, hata kakuota hujawahi. Unajua mimi nangojanga tu mpaka nigawie watu kanisani ndio nifundishe. Watu gani? Unajua grupu yetu haina watu wengi. Grupu gani? Bwana Yesu asifiwe. Issue ni kwamba kuna agizo tulilopewa na Mungu anajua kwa hili wakilifanya na mimi nitafanya. Kwa hivyo kwenye issue ya kiapo kuna two ways, ya kwamba mimi Mungu ukinifanyia na mimi nitafanya. Mtoto wako amekusumbua sana, anataka umfanyie kitu na unamwambia basi nitafanya, yani kwambia umezoea kuniambia mara mingi, yani mimi hebu niambie kabisa, yani utanifanyia? Yani mimi kama babako mzazi unataka uthibitishe kwamba kama mzazi wako mimi sina mchezo, nilichoahidi lazima nikitende. Manake kuna kiapo pale unaapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kile kiapo hakiishii njiani kwenye maneno ambayo umeyatamka pale, kinaishia, kinaingia rohoni. Kikiingia rohoni, kinangojea wewe uchukue hatua ya kutekeleza ulichokisema. Ukifanya hivyo, unajinasua na kile kiapo, unajiondolea hukumu ambayo ingekupata kupitia kile kiapo. Watu, hey, mimi Mungu, yani nitakutumikia, yani kwa sauti yangu, yani mimi Bwana nitakutumikia kwa kukuimbia. Ukaimba siku ya kwanza, ukaimba mwezi wa kwanza, baadaye sauti inaimbia nani? Sauti inaimbia wapi? Wajua wewe uko na bahati tu. Mimi kwenye maisha yangu kuna mtu nishawahi ombea, sasa ni mwanamuziki. Na ni mwanamuziki ambaye ametoa mpaka nyimbo, lakini wa Injili.
Amen.
Nilimuombea kwa nini? Alipokuja kwangu nikaa namuombea.
Mara ya kwanza akaniambia, mimi mama nitatumikia Mungu hata ufufuo na uzima nitakuja. Nitatumikia nani? Nakumbuka siku hizo za kwanza kwanza hatukuwa na kanisa. Lakini tulikuwa tumeanza sababu ya kwenda kujifunza kule, tukaanza kitu inaitwa majeshi majeshi. Kwa hiyo alikuwa anakuja nyumbani tunapiga majeshi. Hakujua sauti amepewa na Mungu. Na sauti aliyopewa inaweza ikaibiwa. So siku moja ameletwa na mamake, wamekuja yeye, kijana mwingine, vijana wawili na mamake na yeye, walikuwa watu wanne. Wameleta rafiki yao ambao rafiki huyo alikuwa wanasoma na yeye, lakini ako secondary shule tofauti, lakini alikuwa anakimbiza mamake na kisu kila siku. Na shule alikuwa amepewa warning ya kwamba anaondolewa kabisa. Kwa hivyo alipokuja nikamuombea. Nikamwambia sasa naombea huyu kijana kwanza. Nilipomuombea nikamuuliza, kwa nini unakimbiza mamako na kisu? Kwanza alikuwa amekataa kuja. Alipokaribia home aliona home kwetu. Si alionaje, lakini kwenye ulimwengu wa roho maybe. Anasema kama ni huko siendi. Wakambeba juu juu wakamleta. Ilikuwa wakati shule zimefunguliwa. Mungu akatusaidia nikamuombea. Tulikuwa na msichana mwingine ambao alikuwa hapo. Tukamuombea akakaa vizuri. Baadaye yule kijana nikamwambia, mbona unaongea na sauti iko hivyo? Akacheka. Akaniambia hata mimi sijui, lakini vile unaniona na mimi jana nililazwa hospitali, mamangu ndio huyu muulize. Mama akanielezea story yote. Vile walienda akampeleka hospitali, nini ugonjwa hukuonekana, ameombewa kanisani kwao lakini hajasaidika. Nikamuuliza, si angeombewa na pasta wenu? Si ni mtumishi wa Bwana? Akaniambia amemuombea lakini yani hajasaidika. Yani nikamwambia mimi si pasta wenu. Mimi najaribu kuambia kitu. Kwa hivyo usifikirie kila wakati nitakuombea. Kama wewe sio mshirika wa kabisa hapa, sitakuombea. Na ni huko leo miezi mingine mbili upatikane. Kuna wakati sitakujua. Leo nakujua, lakini kuna miaka inakuja sitakujua. Bwana Yesu asifiwe. Huyu nikamuombea. Nilipoanza kumuombea, mamake ameniambia, jamani muombee jamani. Jamani hata alikuwa anaimba sasa hawezi akaimba, akijaribu kuimba ananyongwa alafu sauti inapotea. Aliposema hivyo mama, kijana akaanza kuongea na zile za ndani. Nikamwambia shida ni nini? Nikamwambia acha tu nimkuombee. Kaanza kumuombea kwa jina la Yesu. Kwa sisi tunaombea kwa jina la Yesu, si ndio? Hatuna ile sijui lete chumvi, sijui lete mafuta sasa. Hey, lete kifagio sasa. Toa unabii sasa. Kuna mtu aliniambia kwamba kwa wanapenda unabii. Unabii kuja nitakupa huko kwa neno la Bwana. Asema Bwana wa majeshi, ukinitumikia nitakubariki. Unabii. Unitumikii sikubariki. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, na leo nitakuwa nanyi hata mwisho wa dahari. Haunitumikii sasa, atakuwa na wewe aje? Atakuwa na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unabii upo. Na mimi hutoa sana, hata sasa natoa unabii tu. Majeshi majeshi. Si unajua eh? Natoa tu unabii tu. Ya kwamba ukiapa tekeleza. Sasa huyu kijana nimemuombea, baadaye mwanamke akaongea ndani yake. Mwanamke kabisa. Mama si amekaa pale. Wakati anaongea anajua ni akainama, akaanza kulia. Mama mwenyewe, mama mtu mzima kabisa, umri ya mamangu. Saa hiyo hata hatuna shughuli. Mwanae saa hiyo ameshaanguka, anaenda kama nyoka kwa nyumba. Ana kelele isiyo ya kawaida. Wote kwa tumefunga mpaka geti. Na milango. Piga piga, vunja, njoo njoo njoo. Mwanamke anaongea dada akasema, haibi. Hataiba, nimeshaapa, hataiba. Sauti yake tunaimba kuzimu.
Mara yangu ya kwanza kusikia hivyo. Nasema sasa hii inaitangwa nani? Inaitangwa?
Inaitanga kitu gani? Ameapa.
Sasa sijui ni ikiwa kiapo unaipiga aje ama unafanyaje? Roho Mtakatifu kwa namna fulani, kwa sababu anajua udhaifu wetu, akanishukia. Akaanza kunipa maelekezo. Nafuta kiapo, nakifuta kwa damu ya Yesu, navunja, nakisambaratisha, rikatarabu. Nanena kwa lugha. Nikasema, hai, hai, tutaisha hivyo hivi. Mwanamke anapiga kelele. Kabla utaacha. Baadaye nikajua, aha, kaita njoo, njoo kwa jina la Yesu. Piga njoo tatu. Akaamka. Namuuliza, nini imekufanyikia? Kwani kuna mtu ulikuwa na shida naye? Mama hata kabla huyu hajaongea, mama akasema, jamani, ni mtumishi wa Bwana. Akija hakuwa mtumishi wa Bwana, alikuwa amekuja tu kwa mama wa neighbor amsaidie. Na ametoka mbali. Sasa hivi amejua kuna mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana. Jamani, nimeshangaa kusikia hiyo sauti si ni mama yule anaitangwa hivi anakuwa. Nikamwambia, shut up mama. Kwako wewe ni mama, lakini nataka ujue sio kila mtu ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kijana akasaidika. Sasa anaimba nyimbo nzuri sana na anatumikia Mungu kwa nyimbo zake. Lakini nataka kukuambia kitu ya kwamba kile Mungu amekupa kitumie kwa utukufu wake. Kile Mungu amekupa kidogo kubwa, hiyo kitu kitumikie, kitumikishe kwa Mungu ama kitumie kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tuseme amen.
Amen.
Kama utatumia kwa utukufu wa nani sasa? Si kuna kitu Mungu ameweka ndani yako.
Ndio.
Mwingine uimbaji, mwingine kuomba. Binti yangu mmoja pale aliniambia yani akiota anaotanga akiombea watu. Sasa acha ile kukaa, sasa anza kuomba. Ikiwezekana toa siku moja uanze kusema leo itakuwa siku ya kutembelea watu. Nitakuwa natembelea watu, nikiingia kwao wakinikaribisha napiga maombi pale. Kama kuna mgonjwa namfungua. Hivyo ndio utaona Mungu akikutumia sasa. Lakini usiseme unajua anyway ilikuwa tu ndoto. Sio hivyo. Unadaiwa. Kuna kitu Mungu atakudai ukienda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambao alikupa ni cha kufanya kazi. Wewe ni mtenda kazi pamoja na Bwana.
Amen.
Umekabidhiwa kitu. Mungu ashaapa nakupa ndio ukitendee kazi. Usichukue alafu unasema anyway after all nilipiga majeshi alafu kuna viapo. Nimesema viapo tofauti. Lakini nataka pia tuangalie kiapo cha kufunga ndio nimalizie. Nawaza niongee kwa haraka sana. Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Sema kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa.
Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa,
Aha, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
na kila ulimi utakayeinuka juu yangu katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Amen. Kiapo cha aina hii ambayo ni kiapo cha kufunga kinaambatana na kufunga, yaani kutotia kitu chochote kinywani. Kuna mtu mmoja ambao aliapa. Naweza tusome hiyo andiko kwanza. Some hiyo andiko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume 23. Kitabu cha Matendo ya Mitume 23 mstari 12. Mstari wa 12 na tunataka sasa tuombe. Imeandikwa, kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano. Sema mapatano. Wakajifunga kwa kiapo. Unasikia kuna kiapo hapo eh? Sema wakajifunga kwa kiapo. Na mimi naongea kuhusu kiapo cha kufunga sasa. Wakaapa kwa kufunga, wakajifunga.
kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Mimi nataka nikwambie jambo. Kuna watu walipoona vile mtume Paulo anaendelea akihubiri, vile anaendelea akifungua watu, wakasikia, mbona huyu atageuza ulimwengu? Wengine wanaitwa Masadukayo, wengine wanaitwa Mafarisayo. Wakawa na mafarakano kwa sababu ilifika wakati mtumishi wa Mungu Paul alikuwa anahubiri kuhusu ufufuo wa wafu. Kama ile unaona tunahubiri ufufuo, na kwamba wafu wanafufuka. Nilikuwa nachekeshwa na mtu jana akaniambia kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anaigiza atekufufua. Na akasema, hey, leteni sasa. Akalete na jeneza mtu. Kumbe alikuwa ashapanga na akampa pesa. Ni kitu alikuwa amezoea. Sasa jamaa ameletwa. Hapa amemeza hewa. Akasema sasa fungueni jeneza. Kafunguliwa. Kuna mtu anashtuka kusikia hivyo. Hiyo ndio kazi yetu. Sisi hatuponyi homa hapa. Sisi tunafufua wafu. Na baba yetu Askofu Gwajima amefufua wafu. Hatujaitwa kuzika, tumeitwa kufufua. Sema amen kama unanielewa. Ama umeitwa kuzika? Ndio unapenda kwenda mazishi sana eh? Hey, sema nakataa. Hey, si ukinyamaza na shindo hapo unafurahianga hii mambo ya kwenda kuzika zika. Nani alikufa acha niende mazishi? Sisi hatujaitwa hiyo. Mimi Mungu amenisaidia kwa kweli. Nilipoanza hapa kuna mambo ilinipata. Kaenda mazishi ya kwanza. Lakini yule ambao tunaenda kuzika tulikuwa tushamuita. Wakati tumefungua kisanduku yani hii karibu tuingie ndani hapa tumnyanyue yani. Sasa tunaenda hapo tunampiga piga tunamwambia wewe amka. Hey! Lakini haitiki yani. Pasua, piga wachawi, fyeka, ponda, bomoa, piga mashimo. Arudi mtu. Piga hivi alafu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na sisi anasema mimi namuona ndio huyo amehamishiwa kwingine. Sema sasa tuachilia hapo yani. Piga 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 piga, wanamwachilia anafichwa hapa. Mwana mapinduzi anaitwa Maxi, ni askofu saa hizi wa Pwani. Yamefundisha ufufuo na uzima masomo mengi sana. Mwaminifu, yaani ni kamanda wa Bwana ambao baba anampenda sana. Anaitenda kazi ya baba kwa uaminifu wote, na ametufundisha hata mimi. Akatuambia sasa tupige hapa, tunapiga, ponda, vunja, pasua, vunja, hey, hey, hey. Kimbiza. Wakimbiza, harudi. Baadaye Erika akamuona akamwambia, akatwambia, hey, haya ameenda mahali pazuri jamani, tuachaneni naye. Tukaenda nyumbani. Akasema tena tunafanyanga kuzika, watu wamejaa pale kwa ushago. Nyinyi mnafufua. Sema na nyinyi mnazika. Mbona nyinyi hamjihurumii kuzika? Mbona hamjihurumii? Bwana Yesu asifiwe. Mbona nyinyi hamjihurumiani mkisikia watu wanazikwa? Hamjihurumii? Mbona mnatuhurumia sisi tunataka waishi? Sisi tunataka watu wawe hai. Na hatubishi kifo cha Mungu. Kifo cha Mungu hatubishi. Ambao Mungu mtu ameishi miaka yake, akamaliza, akasomesha watoto, akazeeka, akatumikia Mungu kwenye maisha yake, akazeeka kwa amani, akarudi mbinguni. Utukufu kwa Bwana. Lakini tuko na matatizo na vifo vya kutengenezwa. We have a big problem. Na mtu ambao ameamka, amelala vizuri, akaenda kazini, akafika kwa nyumba, akasema naumwa na kichwa cha mbele, alafu acheni nijiwekelee kidogo. Anaenda kujiwekelea, ndio Kweli. Niwaambie kama Mungu aishivyo, madhabahu ya ufufuo na uzima haina space na vifo vya kutengenezwa na wachawi. Lazima